Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa HBN EC Media, sasa subscribe. Bwana, kuelekea wizi mpya wa mitandaoni, wizi mpya au utapeli mpya wa mitandaoni, mtandao wa Idea debator pamoja na Idea na Haber Limited inahusika kuwatapeli baadhi ya wananchi wa Tanzania kwa maana ya kuwekeza hela zao, udanganyifu wa kimtandao, kwamba kwa kuwekeza hela zao wanaweza kupata faida, ambapo watu wamewekeza pesa mbalimbali wakitegemea kwamba mwisho wa siku wanakuja kupata faida, lakini faida imegeuka kuwa chungu, ambapo wananchi hao wamepata hasara na wanalalamika katika mitandao ya kijamii. Hivyo wenye mamlaka na serikali pia kwa ujumla wanaomba kuwasaidia wananchi hao ili waondoe kwenye janga na adha zinazowapata hivi sasa. Serikali tunaomba msaidie, mwingilie kati hili swala, maana udanganyifu unaopitia wanasema kwamba ni FBI ndio wako wanafuatilia hili swala, lakini na kwa dalili zinazosemekana ni kwamba ni janja janja ambazo zinafanywa na viongozi wa Idea debator ili kuwatapeli wa Tanzania. Hivyo basi serikali tunaomba na viongozi, waandishi wa habari, kama mfanye jitihada zenu ili kuweza kuwanusuru watu hawa katika hili janga la utapeli ambao limeumiza kiukweli. Kuna watu wengine wamekopa hela zao, wengine wamekula ada za shule wameweka, kwa hiyo ni hasara kwelikweli. Wengine ni mitaji biashara, hela za kufungulia mitaji wamewekeza wakijua kwamba mwisho wa siku baada ya muda watapata faida, lakini cha kushangaza faida haitoki, faida haitoki, ni hasara tu kwenda mbele, hasara kubwa, hasara kubwa kabisa. Kwa wenye ridhaa na swala hili naomba wasaidie katika swala hilo. Pia wahanga wa janga hili la Idea debator wamekuwa wakilalamika kwa watu mbalimbali maarufu ambao wamekuwa wakifanya kuaminisha na kujiunga katika mifumo hii ya kidanganyifu na kumlalamikia mchekeshaji maarufu nchini JOL- MASTER kuwa ni mmoja kati ya washawishi wakubwa waliofanya watu wengi waweze kuwekeza hela zao wakiamini kwamba hiyo ni biashara mpya ya mtandaoni na ni hela ya kudumu. Udanganyifu huu umekuwa ukifanywa na watu maarufu kabisa nchini ambao wamekuwa wakijipatia faida kwa manufaa yao na si kwa kulenga maendeleo ya vijana wote wa nchi ya Tanzania. Hivyo basi watu wanalalamika sana, na katika mitandao ya jamii ikiwemo Instagram, YouTube, Facebook na Twitter, kuna magrupu mbalimbali pamoja na WhatsApp. Kwenye magrupu watu wamelalamika, wametapeliwa, miamala haitoki. Ukitaka kufanya withdraw ya pesa au kutoa pesa, miamala haitoki, inabaki katika akaunti hiyo. Lakini kwenye swala la kuweka fedha inakuwa ni swala ambalo linawezekana kabisa, 100% ukiweka fedha inasoma moja kwa moja, lakini ukitoa fedha inakuwa ni shida kasheshe kwelikweli, haitoki hata senti. Na udanganyifu huo umepitia katika mitandao ya kijamii, ya mitandao ya simu mbalimbali, ikiwepo mitandao ya simu ambapo kulikuwa kuna mawakala ambao wamefunguliwa na wamesajiliwa na BRELA, wamehusika pia na majina yao kamilifu ya kibiashara yamewekwa kama majina ya kiwakala katika zile akaunti ambazo wahanga walikuwa wakituma pesa kupitia hizo akaunti. Kwa hiyo serikali tunaomba sana, sisi kama walalamikaji wa Tanzania, Watanzania wenzenu muingilie kati swala hili, kwani ushahidi huko wa kutosha kuhusiana na utapeli huu. Ushahidi huko wa kutosha, ni zaidi ya watu 3,500 hivi wametapeliwa tayari na ni tayari wamekwisha kulalamika katika magrupu mbalimbali ya kijamii. Watu zaidi ya 3,000 wamekwisha lalamika. Ukiangalia cheni ya mtu mmoja unakuta cheni yake Ilikuwa labda imeweka mtaji wa milioni 5, unakuta cheni ya mtu mwingine milioni 10, cheni ya mtu mwingine. Kiukweli ni hela kubwa sana ambazo zinatia huzuni kweli kweli, na kama endapo hazitopatikana basi vijana wengi watakuwa katika hali ngumu, na hivyo wanabidi wapewe hata mwongozo na pia wapewe ushauri, kwani inaweza ikawakuta jambo ambalo hawakutegemea. Asante, subscribe.